Ni Rais wa Marekani Donald Trump akipunga mkono kuwasabahi wafuasi wake waliokusanyika kwa wingi kwenye ukumbi uliopo Harrisburg jimboni Pennsylvania. Kabla ya hotuba yake, Trump alipata fursa ya kusoma ujumbe ulioandikwa katika mabango yaliyobebwa na wafuasi wake, mengine yakisomeka: mfute kazi spika wa bunge Paul Ryan, nunua bidhaa za Marekani, ajiri raia wa Marekani, ifanye Marekani taifa kubwa tena, na mabango mengineyo. Baada ya mapokezi na hotuba ya msaidizi wake makamu wa rais Mike Pence, Trump alipanda jukwani na kusisitiza kuwa amefurahi mno kuhudhuria shughuli hiyo, huku akisisitiza kuwa kila vita iliyopo mbele yake anao uhakika wa kuishinda.
There is no place I'd rather be than right here in Pennsylvania to celebrate our 100-day milestone, to reflect on an incredible journey together, and to get ready for the great, great battles to come.
Trump pia amevishushia shutuma vyombo vya habari huku akiwahoji wafuasi wake. Je, tuvitathmini vyombo vya habari kwa siku 100 pia? Na kusisitiza kuwa vyombo hivyo vya habari hakika vimekuwa ni aibu. Tangu aingie madarakani amekuwa akivutana na wasaidizi wake juu ya masuala kadhaa yakiwemo uhamiaji, suala la nyuklia ya Korea Kaskazini na uhusiano wake wa kibiashara na mataifa mengine duniani.